Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumsadiki Mungu, kumtumainia Mungu. Na Jumapili ya leo natumaini mmeshiriki katika misa takatifu, mmesali pamoja na wenzako, mmepokea Ekaristi. Naomba tu Mungu aendelee kuwafungulia njia na kujibu maombi yenu yote ambayo mnaomba kutoka kwake. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane 11 mstari wa 38 hadi 44. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa mpango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, "Ondoeni hilo jiwe." Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, "Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, "Je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?" Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni, akasema, "Nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma." Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, "Lazaro, toka nje." Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Yesu akawaambia, "Mfungueni, mkamwache aende zake." Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni Bwana amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4.
Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Tumsifu Yesu Kristo. Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hii ni roho mbaya sana ya kutunukisha. Inamaanisha hastahili usaidizi, muda umepita wa kumsaidia. Mara nyingi watu hublock usaidizi wetu. Watu huzuia usaidizi wetu, hawataki tusaidike, na wanaanza kusema tunanuka. Wakati mtu anataka kuchukua faili yako kusaidia, anasema haufai, haufai hiyo nafasi, haufai kuchukua hiyo ofisi, kwamba unanuka. Na pia watu ambao wanasema tunanuka ni watu wetu wa karibu. Watu ambao wanatuharibia mambo ni watu wetu wa karibu. Hawataki tupate chochote. Hawataki tupate chochote. Wanapoona usaidizi umefika ambao utabadilisha maisha yetu, wanazuia tusipate huo usaidizi. Wanazuia tusipate hiyo breakthrough. Wanazuia tusipate hiyo breakthrough. Hawataki tupate chochote, na ni watu wetu wa karibu. Kazi yao ni kutuharibia jina kwamba hatufai, tunanuka, sisi ni walevi, hatuko sawa. Wanaongea chochote muradi tu tuharibike. Wanaongea chochote muradi tu tusipate usaidizi.
Kuna watu wengi ambao huongea mbaya kwa watu ambao wako tayari kukusaidia na ni watu wako wa karibu. Ah, huyu simpee chochote. Ah, hiyo ni nyingi, punguza. Hiyo sadaka ni nyingi, usitoe hivyo, punguza. Kuna watu wengi wanamsaidia na kumbe hata hakuna mtu. Yaani inawauma tu usisaidike. Ukimpea atapotelea kwa pombe. Ukimpea ataharibu. Kwa hivyo wanatunukisha, wanafanya tuonekane mbaya. Wanafanya tuonekane mbaya, wanafanya tuonekane hatustahili kusaidika. Kwa hivyo unapata mahali pako pa kazi, wataongea. Wakikutana na mtu ambaye anataka kukusaidia, wataongea. Mtu ambaye anataka kubadilisha maisha yako, wataongea. Wao hawataki tu ubarikiwe. Na kinachoniuma sana ni watu wako wa karibu. Ni watu wako wa karibu, damu yako, sio watu wa mbali. Na hata vitu ambazo wanasema unanuka. Kama unanuka, na mimi pia ni mwanadamu nimesimama hapo, nitakana nisikie hiyo harufu. Mbona ni wewe tu naisikia? Kwa sababu wameamua kukuangamiza, kwa sababu wameamua kukuzima, hawataki wakusikie tena. Walifikiria kesi yako imeisha. Walifikiria kesi yako imeisha, wamemalizana na wewe. Kumbe bado. Kumbe bado. Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Walitaka wafunge kesi yako. Tushamalizana na yeye. Na ndio wakati mtu anakuja anakuulizia fulani ako wapi? Mbona tumuone katika kampuni? Kumbe walishamalizana na yeye.
Usijali, Mungu atakutetea. Washaongea mbaya kukuhusu, washakuharibia kazi, washakuharibia huduma, Washakuharibia kazi, washakuharibia nini? Huduma. Washasema unanuka. Lakini usijali, wanaosema unanuka sio Mungu, ni wanadamu, watu wako wa karibu. Ndio hao wanakunukisha. Ndio hao wanasema umeshaanza kunuka. Ndio hao wanasema umeshaanza kufanya nini? Kunuka. Umeshaanza kunuka. Ndio hao wanasema hivyo, kwamba stori zako zimeisha, tuachane na huyu. Maana unapata kuna watu wengi wanaongea vibaya kutuhusu mbele ya watu ambao nitakana watusaidie, mbele ya watu ambao wamekuja kubadilisha maisha yetu. Wanasimama hapo na kuongea mbaya, wanasimama hapo na kuongea vibaya sana, kutuchafulia jina, kutuchafulia faili zetu, ati tumeanza kuoza, tumeanza kunuka, tumeanza kuoza, tumeanza kufanya nini? Kunuka. Kitu ambacho kimeanza kunuka inamaanisha safari ya kuoza imeanza. Lakini nimesema tusiogope, kwa sababu wanaosema tunanuka sio Mungu, ni wanadamu ambao wako na mapungufu ya kibinadamu, ndio wanasema tunanuka. Vizuri, hata wakisema tunanuka, Kristo hatawasikiliza, ataendelea mbele na kukusaidia. Ataendelea mbele na kukutoa kwenye hiyo shida. Ataendelea mbele na kubadilisha maisha yako. Ataendelea mbele na kukuregeshea uhai. Kwa hivyo hata wakisema umeoza, unanuka, wacha tu waseme. Wacha tu waseme. Haitabadilisha yale ambayo Mungu amepanga juu ya maisha yako, haitabadilisha. Waseme unanuka, wasema haufai, Mungu mwenyewe atakustahilisha. Atakufanya ufae. Mungu mwenyewe atakufanya ufae. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hata wakisema tumeoza, umeoza, unanuka, wako free kuongea, lakini watashangaa mambo ambayo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yako. Watashangaa kabisa. Mungu ataendelea kutendea mambo makubwa. Mungu ataendelea kufungua vitu vikubwa. Mungu atafanya mambo makubwa yake katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo yale ambayo watu wanaongea juu yako isikuhangaisha hata dakika moja. Hata wakisema you are beyond repair, your case is beyond listening, mambo yako imeisha, kesi yako imeisha kwa sababu umeanza hata kuoza, hiyo ni yao.
Kristo ambaye amefika hapo, Kristo ambaye amefika hapo atafanya kazi yake. Atabadilisha, ataponyesha, atatuweka vizuri. Amina, atatuweka vizuri. Maneno yao ya kusema tumeanza kunuka na kuoza, Kristo hataifuatilia. Anaingia direct into action. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo watu waendelee tu kutuozesha na kusema vile tumeoza, lakini Mungu yuko. Anaenda kutenda mambo tofauti. Anaenda kubadilisha hiyo kesi, atakutoa hata kule ambako amekuweka. Kwa hivyo sisi wote tusijali. Tusijali na mambo ambayo watu wanaongea juu yetu. Tusijali hata na vile watu wanatuharibia heshima, wanatuharibia huduma, wanatuharibia biashara, wanatuharibia kazi na kuongea mbaya kutuhusu. Nakumbuka nimesema wanaongea mbaya kutuhusu mbele ya mtu ambaye angetusaidia au anaweza badilisha maisha yako. Na nimesema ni watu wako wa karibu, marafiki zako pale kazini, ndugu na dada zako, watu ambao umekuwa nao karibu wamekuambia sisi ni marafiki zako, watu ambao hata hukutarajia waongee mbaya. Ulifikiria watakuwa mstari wa mbele kwenye kutaka maisha yako yafunguke, kwenye kutaka upone au angalau ukuwe in a position mahali ambapo utasaidika zaidi kuliko vile unasaidika saizi. Ili usaidike na tusaidike zaidi. Wakiona unaenda kusaidika mahali, watazuia. Wakijua, kwa mfano wewe ni father, wakijua utapewa kasadaka mahali kakusaidia, Wanasema hapana, hati father hapendangi sadaka, hati father yeye anafanya tu huduma, msihangaike kumpea chochote. Jamani, mpaka unapata unashangaa, hawa watu wote ama huyu mtu wote hawezi nipea chochote, kumbe alishakatazwa, ulishanukishwa, haustahili. Wanakufanya usistahili. Nimesema usijali, Kristo sio anajua yote, anajua yale mabaya ambayo watu wanakutakia, anajua hata watu ambao wanazuia, hata kubali wazuie wewe kubarikiwa. Kristo hatakubali wewe wakuzuie kubarikiwa, hatakubali. Wataongea, lakini atakuja atakutoa kwenye kaburi. Wataongea, lakini atachukua hatua. Ndio maana kuna watu wengi hawatutakii mema, lakini wanashangaa tunaendelea kupanda juu. Wanashangaa Mungu anaendelea kutubariki. Hata kule ambako wamekuweka uteseke, wanashangaa unaendelea kunawiri, kwa sababu Mungu hatasikiliza mambo yao. Yale ambayo watu wanasema juu yako, wacha tu waongee, haina umuhimu. Kile ambacho Mungu anaenda kutamka juu yako ndio kiko na muhimu. Mungu anasema umebarikiwa, umebarikiwa. Hata wakisema tunakulaani, tumekuweka mahali pagumu, watashangaa hapo mahali pagumu Mungu anakutengenezea kisima cha maji pale, anakuwekea baraka, anakuunganisha na watu wazuri, na maisha yako inasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Watashangaa.
Watashangaa. Watajua kuna Mungu. Watajua kuna Mungu ambaye anatetea watu wake. Watajua kuna Mungu anayetetea watu wake, ambaye ako na ratiba mzuri juu ya maisha yako. Kuna Mungu ambaye ako na mpango na maisha yako. Hata wakikuozesha, wakisema unanuka, wako free kuongea. Wako free kuongea na wakae wakijua kwamba mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu juu ya kila mmoja wetu ni tofauti, sio kama jinsi wanavyopanga au wanavyofikiria. Mwanadamu ataongea, atafikiria, atapanga, lakini mpango wa Mungu juu yako ndio wa muhimu. Amina. Mpango wa Mungu juu yako ndio kitu ya muhimu sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Yale ambayo Mungu anatutakia, yale ambayo Mungu anatupangia, mwanadamu hawezi badilisha. Mungu ako na ajenda moja, kukutoa hapa mahali ambapo uko. Kukutoa hapa mahali ambapo umewekwa. Kukutoa kwenye shimo ambayo umezikwa, shimo la madeni, shimo la magonjwa.
Mungu anaenda kututetea. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la leo ni somo la Lazaro. Lazaro ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa Yesu. Jinsi mimi na wewe tu rafiki wa Yesu. Tengeneza urafiki wa karibu na Jesus. Amen. Tengeneza urafiki wa karibu na nani? Na Jesus. Tutengeneze urafiki na Kristo. Ndio maana hata alipokuwa mgonjwa, dada zake walifikishia Yesu ripoti, wakamwambia rafiki yako ni mgonjwa. Lakini Yesu akamwambia ugonjwa huu sio wa kuleta kifo, sio wa mauti. Ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakutana na changamoto nyingi katika maisha yetu, na hizo changamoto ni za kuleta, si za kutuangamiza, ni kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati mwingine tusikae chini kulia na kulalamika, oh, mimi napitia hii, mimi napitia hii. Pengine yale ambayo tunapitia, Mungu ako na sababu. Sababu kuu ni kwa sifa na utukufu, kwa sababu kuna vile ataingilia kati na kututetea. Kuna vile ataingilia kati na kufanya nini? Na kututetea. Mungu hatakubali tuangamie. Yesu alipata habari, lakini Yesu aliendelea kukaa mahali hapo alipokuwa kwa siku mbili zaidi. Hakutoka mbio. Lakini baada wakati alienda, aliambiwa ni kubaya. Rafiki yetu Lazaro mfano amekufa, Lazaro amekufa. Lakini Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, lakini nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini. Haya, twendeni kwake. Lazaro alikuwa mgonjwa, sasa hizi amekufa. Yote hayo Kristo aliyekubali yatendeke ili watu wengi waweze kuamini, kwa sababu alijua kitakachofanyika huko ni kikubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nikifanya nini? Ni kikubwa.
Hata Yesu alipofika huko alipata Lazaro ameshakaa kaburini siku ngapi? 4. Yaani ashazikwa, stori yake imefanya nini? Imeisha. Stori yake imeisha. Ameshakaa kaburini siku 4, ashazikwa, stori yake imeisha. Kuna wakati hata mimi na wewe, mtu akishakufa na amewekwa kwenye, amezikwa, hakuna kitu kingine tunaweza fanya juu yake. Hatuwezi sema oh, tumtoe tumpeleke hospitalini tumdunge shindano tuone kama ni malaria apone. Hapana, stori zake imeisha. Kuna watu wengi stori yetu ni kama ilishaisha, lakini nakuambia haijaisha kwa sababu Kristo hajafika hapo, na anaenda kufika hapo. Anaenda kufika hapo na atabadilisha kila kitu. Atabadilisha hiyo kesi yetu. Atabadilisha yote ambayo tunapitia. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Acha kuogopa na kuogopa, kesi yako haijaisha. Hata kama umezikwa uko kaburini siku 4, kuna jambo Mungu anaenda kutenda juu ya maisha yako. Amina. Kuna jambo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Na Yesu aliwaambia wakina Martha waamini tu, kwa sababu yeye ndio ufufuo. Yeye ndio kila kitu. Yeye ndio kila kitu. Nyinyi ambao mnanisikiliza kwa Jumapili ya leo, unapomwamini Mungu utashangaa mambo mengi makubwa ambayo huu Mungu atakutendea. Unapomwamini Mungu, unapomsadiki Mungu, utashangaa mambo mengi ambayo huyu Mungu atakutendea katika maisha yako. Haijalishi imefika kiwango gani, wewe muamini tu nani? Mungu. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai, anayeniamini mimi hata kama anakufa, Ataishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Marta akamwambia, ndiyo Bwana, mimi naamini kwamba wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Mimi na wewe inatupasa tumwamini Kristo. Marta akamuita hata dada yake Maria kuja. Alipokuja alisema, Bwana, kama ungalikuwa hapa kaka yangu hangalikufa. Mara nyingi huwa tunafikiri hivyo, lakini Kristo anajua. Anajua lile ambalo yale ambayo anaenda kufanya kutenda. Yesu akauliza kisha, mlimweka wapi? Je, unajua wamekuweka wapi? Je, unajua umewekwa wapi? Umewekwa kwenye kaburi la rejection, umewekwa kwenye kaburi la kukataliwa, umewekwa kwenye kaburi la madeni, la magonjwa. Kuna mahali watu wamekuweka, mahali pa kudharauliwa, mahali hata wakipanga chochote hakuna mwenye anakufikiria. Wamekuweka wapi? Unajua mahali penye umewekwa? Kristo aliulizwa, aliuliza mlimweka wapi? Kwa hivyo watu wanaweza kuweka mahali ambapo unasahaulika kabisa, mahali ambapo unaisha. Watakuhamisha, watakuweka kwenye department ambayo hutaionekana, haijulikani, hata hakuna mwenye anaiulizia, mradi tu ukaishe, mradi tu ukaishe. Unawekwa mahali pabaya, mahali utapata uchungu, mahali utaumia, mahali utapata shida, mahali utasahaulika. Yesu alipoona mahali amewekwa huyu rafiki yake Lazaro, alilia machozi. Mungu anapoona mahali penye tumewekwa, mahali tumewekwa na kugandamiziwa pale, Analia machozi, watoto wangu wanaangamia, wameangamizwa. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Chochote ambacho kinaenda kuzuia ufufuo kiondolewe. Aina yote ya jiwe ambalo linaenda kuzuia ufufuo lifanye nini? Liondolewe. Liondolewe. Ondoeni hilo jiwe. Mungu anaamurisha chochote ambacho kinaweza kuzuia ufufuo kiondolewe, kinaweza kuzuia baraka zako, uponyaji wako kiondolewe. Jiwe liliwekwa na mwanadamu. Hivi ni vizuizi vya mwanadamu za kuzuia mimi na wewe tusiweze kufanya nini? Kubarikiwa. Sinataka kuzuia tusibarikiwe. Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka. Yesu anasema jiwe liondolewe, ni huyo anasema ameshaanza kunuka. Yesu ameanzisha process ya kumfufua, na huyo anataka kukatisha kwamba jiwe kwamba ameshaanza kufanya nini? Kunuka. Ndio nilisema kuna watu wanaongea mbaya sana kuhusu maisha yetu wanapoona kuna vile tunataka kusaidika, kuna vile tunataka kubarikiwa, wanaanza kuongea mbaya, wanaanza kutuchafulia jina kwamba tumeanza kunuka, we are beyond repair, hatuwezi saidika. Lakini Mungu hajasema hivyo. Mungu hajasema hivyo na haitakuwa hivyo tena. Kwa hivyo watu ambao wanatuongelea mbaya, hasa mbele ya watu ambao wamekuja kubadilisha na maisha yetu na kutusaidia, muache, msituongelelee mbaya, muache Mungu mwenyewe atende. Ambaye Mungu ambaye amekuja kubadilisha maisha yetu mwenyewe akafanya nini? Akatende. Wewe achana na sisi. Hata wanataja ni siku 4. Kwani hiyo mnuko ni Martha peke yake anasikia? Watu wetu wa karibu wanapenda kutuharibia maisha. Watu wetu wa karibu wanapenda kutuharibia maisha. Tusijali, tumtumainie Mungu. Yesu akamwambia, je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba, kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unasikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiye uliyenituma. Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje.
Ni wakati wa kutoka kwenye ile kaburi ambao walikuwa wamekuzika ndani. Lazaro, toka nje. Mimi na wewe ni Lazaro. Kuna mahali tumezikwa. Kuna mahali tumewekwa. Kuna mahali tumefungiwa. Lakini Kristo anatutoa hapo. Hata kama walikuwa wamesema tumeanza kuoza, tunaondoka kaburini. Huyu aliyekuwa amekufa akatoka nje huku amefungwa sanda miguu na mikono. Yaani maiti amefungwa hivi, kwani alikuwa anataka kutoroka? Kuna watu hawachoki kutufunga. Yaani tumeisha, lakini bado wanaendelea kutuendea kwa waganga, kutufunga, kufanya maisha yetu isisonge mbele. Jiulize, maiti unafunga miguu na mikono, anataka kutoroka ama alikuwa anataka kupiga mtu? Hivi ni aina ya vifungo ambavyo viko juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Watu wametufunga. Kufunga mkono ni fedha, mahusiano, kuzalisha, kazi. Kufunga miguu ni stagnation. Uko tu mahali pamoja, maisha yako haifanyi nini? Haisongi mbele. Uko tu hapo. Na uso wake umefunikwa, yaani hauonekani, hata watu hawakukumbuki. Kwa msichana unatafuta ndoa inakuwa ngumu, amefunika uso wako. Usionekane kwa wanaume au usionekane kwa wasichana. Funika kabisa. Mungu atusaidie. Mungu mwenyewe afungue mikono zetu, miguu zetu, afungue maisha yetu, atuondoe kwenye kaburi. Nataka tusonge mbele na tunaenda kusonga mbele. Hawatatupinga tena. Hawatatuzuia tena. Hawatatuzuia tena. Tunaenda kusonga mbele kwa kiwango kikubwa sana. Tunajua wamesema tunanuka, tumeanza kunuka, lakini Kristo hataangalia hayo yote ambayo wamesema juu yetu. Sisi tunaenda kuanza maisha mpya. Kwa hivyo tufanye nini? Tumtumainie Mungu. Tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuzidi kusali. Tuzidi na kumtolea hata Mwenyezi Mungu. Na pia tuwe macho. Wanaosema tumeanza kuoza sio watu wa mbali, ni watu wetu wa karibu. Tufungue macho. Watu wasije wakatudanganya, wanatuongelelea mazuri ila hali nyuma yetu hao ndio wanatangaza jinsi tumeanza kunuka. Hao ndio wanawaendea wale ambao wanatakana watusaidie. Hata kuna wakati mwingine watu usiwaonyeshe watu ambao wanatakana wakusaidie, kwa sababu wataongea vibaya, watakuharibia. Tuombe Mungu atusaidie, tuwe vizuri, tusome misa takatifu, tuombe. Father, niombee misa inifungue. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo.
Nakushukuru kwa yote ambayo umetenda. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unashuka na kukutana na mahitaji yetu. Naomba ukatume Roho Mtakatifu juu ya watoto wako. Kaachilie Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wanasikiliza hili somo. Roho Mtakatifu azidi kutawala na kutenda mengi, mengi mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, wamesema tumeanza kunuka. Wametuchafulia jina. Wametuchafulia faili zetu. Naomba Mungu, kasafisha faili zetu, kasafisha jina letu na ukatuite upya. Uhai uweze kurudi. Uhai uweze kurudi ndani yetu. Tupake mafuta yako matakatifu. Hata kule ambako wamesema tumeanza kunuka, badilisha. Wametuchafulia majina, tusafishe, tukae vizuri, mahali pa kazi, kwa huduma, mahali pote ambapo tuko. Kule ambao wametuweka, najua wametuweka mahali ambapo hatutainuka tena, lakini Mungu kabadilisha kila kitu. Tuinue. Tuinue katika maisha yetu. Tuinue katika familia zetu. Tuinue katika watu wetu. Tuinue katika miradi zetu. Usiache tuangamie kwenye mikono zao. Usiache tuangamie kwenye mikono zao Mungu. Wewe tenda na tenda kabisa katika maisha yetu. Kule ambako tulikuwa tumezikwa na wakatangaza tunanuka, fufua. Kama ni kazi zetu, huduma zetu, ndoa zetu, masomo ya watoto wetu, miradi zetu, project zote ambazo tuko nazo, Mungu kazifufue. Kazifufue na ukazipee kibali. Kazifufue na ukazipee nguvu. Mungu atende na atende kabisa. Mungu pia kutana na mahitaji ya watoto wako. Jumapili ya leo kutana na mahitaji yao ya kimwili na kiroho. Wagonjwa wapone, watu wanatafuta kazi, wanatafuta ndoa, wanatafuta maisha mazuri. Mungu kweli kawajalie. Tunakutumainia wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea kwa mwana wa Yesu Kristo, ili vile wametangaza kwamba tumenuka, tumeanza kunuka, akabadilishe huo mnuko, tuweze kuwa vizuri na kuwa vizuri kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kututetea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.